Pamoja na juhudi zote za uchumi tunaongelea, ndugu zangu, kama hatuwezi kushirikiana kwenye hili janga la ukatili unaoendelea kwenye jamii na hasa unakumba watoto, ndio ukatili wa kijinsia upo, lakini inakwenda zaidi component ya kumkatili mtoto katika mwelekeo huo huo, hata uchumi tunaoenda kuwajengea watu wetu hautasaidia. Maana kuna watu pale wanatoka wameambukizwa magonjwa, kuna watu viungo vyao vimepata ulemavu, kuna watu wamepata msongo wa mawazo, wanabadilika, wanakuwa watu katili zaidi, au hawawezi kuzalisha kwa sababu akili zao hazijatulia. Matokeo yake ule uchumi uliotengenezwa unaenda kuhudumia mtu mmoja ambaye kaambukizwa magonjwa, kapata ulemavu, si ajabu mimba za utotoni, lakini msongo wa mawazo, hayuko productive, umaskini unarudi pale. Hili ni tatizo very serious katika maendeleo ya uchumi wa kaya na katika vijiji. Kaya 10 zisipoendelea zitageuka tatizo. Mwaka jana ukatili ulifanyika kwa watoto kiasi kwamba tulirekodi watoto 11,499 walifanyiwa ukatili. 11,499 walifanyiwa ukatili, na watoto hawa waliofanyiwa ukatili waliokuwa wamebakwa ni 5899, lakini waliofanyiwa ulawiti 1114. Ukiweza kufanya hapo wastani kwa mwezi, utaona rate ya ukatili inapotokea kwa watoto kila mwezi ni hatari. Nilichukua 1114 nafikiri nikagawa kwa miezi 12, samu ya kama 93 hivi. Sasa sisi wote tulioko hapa lazima tukawe wapambanaji, tukawe wapambanaji serious kwenye hili swala. Kwa sababu gani? Hiyo data unayoiona hapo, 60% ukatili unatokea majumbani, ndugu wa karibu. Kama ni ubakaji, basi wako baba waliofanya hiyo kazi, wako makaka waliofanya kazi, wako wababu waliofanya kazi hiyo, wako wajomba waliofanya kazi hiyo, wako majirani waliofanya kazi hiyo. 60% ni majumbani, mtoto mdogo huyu, na ni wa umri mbalimbali, kuanzia kichanga kabisa mpaka umri wowote unaoona wewe mtoto. Hali sio nzuri. Wakiacha majumbani, ni kwenye mashule yetu na kwenye taasisi zingine zetu zinazotunza watoto. Mashuleni wako walimu wanafanya, lakini watoto wale ambao wameshafundishwa nyumbani, kwa sababu ya usiri mkubwa, wazazi hawako karibu nao, wanapeleka hizo tabia shuleni, wanaambukiza na mtoto wako unayemlea vizuri ambaye huongei naye. Lakini hali imezidi kuwa mbaya, tunapata matukio mpaka kwenye nyumba za ibada za dini na madhehebu mbalimbali. Hivyo basi, kwenye familia kama hii tunaona manusura wanaokutwa na hali kama hii, akili zinavurugika, amani inatoweka, nyumba inaweza ikabomoka, yani wakaachana mama na mama, baba na mama, au wakapigana wakaumizana, watoto wakaingia mtaani tena wakaendeleza hiyo tabia, au wakapata msongo wa mawazo, productivity inaisha kabisa. Tunapobeba ajenda ya uchumi, basi tuone kwamba uchumi huu pia hautakaa vizuri kama tuna huyu mtu anayeitwa ukatili kuendelea kwenye maisha yetu. Lazima tupaze sauti. Tutapenda sana TAA na wajumbe wenu wote mjiunge kwenye kampeni kuu ya jamii inayokwenda kuisaidia mikakati ya serikali yetu. Mikakati iko mingi sana, lakini tumeona bila jamii kuingia yenyewe hatuwezi kushinda. TAA yenyewe ikijiunga na kampeni hii huru, haihitaji fedha. Wewe unajipambanua tu, mimi nami nimekuwa mpinga ukatili, mzalendo huru nayempenda Mungu, naitwa shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Kampeni inakwenda kwa jina hilo na kauli mbiu ni kataa ukatili, wewe ni shujaa. Unajaza fomu, utafundishwa ukaseme nini wapi, iwe kanisani, iwe msikitini, iwe ni sokoni, iwe ni kwenye gari, iwe ni kwenye chama chako, iwe ni ofisini. Kifupi, ukatili umeenea kila maeneo. Tusipoungana kurejesha mambo nyuma, uchumi wetu ni bure. Maanake itabidi uende ukahudumie watu ambao wala hawakuwa kwenye mpango wetu wa kuwahudumia. Yaani tuanze kupanga sasa, watakatiliwa wangapi hivi baada ya miaka 5? Hicho ni kitu kibaya sana. Lazima tupambane kurudisha nyuma, isiwepo kabisa katika mipango yetu, maana sio jambo la baraka.
Kama kutakuwa na viashiria vya ukatili, tafadhali utoe taarifa kwenye namba 116 ambayo ukipiga ni bila malipo masaa 24. Lakini tuna namba zetu za wataalamu wa ustawi wa jamii mikoa yote na maendeleo ya jamii, tumezitangaza kwenye website zetu. Hata namba yako waziri na yenyewe imo, inaokoa watu wengi sana. Pata message na unganisha kwenye mitandao mbalimbali 0734 124 190.
Changamoto zipo za kutosha, lakini na fursa nyingi zipo za kumwaga. Ni namna gani tunatumia fursa kuondoa changamoto zilizopo? Kwa hiyo uwepo wa chama chetu hichi cha wahasibu kwetu sisi ni fursa. Wakati anatuletea barua ya mwaliko ambao nilimuomba Mheshimiwa Waziri awe mgeni rasmi, waziri akaniuliza, sasa Dkt. Chaula, sisi tunahusianaje katibu mkuu yule na chama cha wahasibu? Nikamwambia hata mimi pia sielewi, lakini nitamtafuta mwenye ajira yake atusimulie. Kwa hiyo kumbe barua peke yake haitoshi, kusoma peke yake hakutoshi, mpaka mtu aje asimulie. Kwa hiyo hichi chama kina mchango mkubwa sana, Mheshimiwa Waziri, kwenye wizara yetu, hasa kwa maono, maoteo, fikra ambazo wanazo ni fikra chanya za kutusaidia. Nipongeze kamati tendaji, tunasema Board of Council au Governance Board, inaonyesha kwa umoja wetu tuna nafasi kubwa. Nimesikia Nasi akizungumzia changamoto, lakini akazungumzia fursa. Fursa zetu sisi nyingi zipo za kutosha, matumizi ya zile fursa ndio changamoto, kwa sababu serikali imetoa miongozo mbalimbali. Tuna halmashauri, tuna kaya. Sisi engo yetu tuliingilia na wizara yetu ni kupitia maafisa maendeleo ya jamii, na huo ndio mwelekeo wetu. Watu wenzetu wa jasiriamali ndogo ndogo huko nyuma kwenye background walikuwa wajaenda shule, hawana shule kabisa formal, lakini baadaye wakawa watu wa shule za msingi, baadaye sekondari, maana kila mahali watu wana drop, lakini baadaye ikaingia vyuo vikuu, baadaye ni graduate. Kwa hiyo kumbe watu wengi sasa hivi ndio msingi mzima wa kuhakikisha uchumi wetu unakuwa badala ya kwamba tunasikitika. Nimefurahi kuna taasisi yetu ya Nelson Mandela, sijui hata wamekaa wapi, tumekutana nao hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatoa ujuzi mbalimbali, wana innovation mbalimbali, ni chuo kikubwa sana pale Arusha, ndio maana wako hapa. Kwa hiyo tunatamani na sisi hawa wenzetu wajasiriamali tuwawezeshe kupitia elimu. Kwa hiyo lazima elimu zisambae. Lakini washukuru sana watu wa TADU wanafuatilia sana, nilitamani jana tuwepo, lakini Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi ambaye ni naibu waziri wetu alikuja jana, alishiriki kwa niaba ya wizara, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, kuonyesha umoja wetu, kuonyesha tunakutembea pamoja. Kwa hiyo tukiunganisha hizi nguvu, basi sidhani kama kuna changamoto. Changamoto hazipaswi kuwepo. Ndio maana kupitia changamoto ya uratibu, Mheshimiwa Rais akaunda wizara hii inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Jamii nzima imo kwenye wizara hii, lakini tukaenda pale jinsia, kwa maana na wanaume huko, lakini tukapromote kidogo wanawake, lakini tukaenda pia kwenye wazee na makundi maalum. Sasa haya makundi tukiandaa vizuri kupitia wajasiriamali, nchi hii sisi ni tajiri, tena tajiri mno. Kwa hiyo tunatamani kupitia kikao hichi na maazimio ambao wametuahidi watatupa ndani ya siku 7, basi yale yote yanayotekelezeka yatekelezeke na tuyatekeleze kwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi niseme nikiwa mtendaji wako mkuu wa wizara, ninaguswa kama unavyoguswa wewe kuhusiana na ukatili. Tunaimba kupinga ukatili wa jinsia zote, wa makundi yote, na moja ya ukatili unasababishwa na uchumi dhaifu. Hasa kama sisi hapa hatutoki katika mikakati ya kututoa, na nimefurahi nimesema amezindua kitabu chenye fursa.
Katibu Mkuu, Rais wa Chama cha Wahasibu na Wakaguzi, Meza Kuu, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi wakiwemo wanachama wa TAA na wamachinga, viongozi wa machinga, wafanyabiashara ndogo ndogo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, chukua nafasi hii kusema machache. Nimepata bahati ya kualikwa katika mkutano huu na ni mara yangu ya kwanza kushiriki na nimetumia muda mwingi kujifunza, kwa sababu mambo mengi ambayo yamekuwa yakijadiliwa yanatekelezwa katika maeneo tunakotoka. Na sisi kama watendaji wa serikali tuna majukumu maalum ya kuwasaidia, lakini kuwajengea uwezo wale waliopewa majukumu mbalimbali. Niseme tu kwamba sisi tulioko huko ambako sera, mipango na shughuli mbalimbali za serikali zinatekelezwa, yako mambo mengi yanayofanyika ambayo kutokana na kikao hiki nimejifunza kwamba kuna haja ya kujengewa uelewa washiriki, ili pamoja na michango wanayotoa, lakini kuelewa yale ambayo yanafanyika kule chini. Kwa mfano, kwenye eneo la kutoa fursa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ili kupata nafasi ya kuaccess mifumo ya kifedha ambayo inachangia katika kuwawezesha vijana wetu kujishughulisha katika shughuli mbalimbali. Yako mambo mengi sana ambayo serikali inafanya, na nishukuru kwamba moja kati ya kauli mbiu ya kikao hiki ni pamoja na kuangalia taaluma ya uhasibu inavyoweza kuchangia katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu kupitia biashara ndogo ndogo. Kwa kupitia mapato ya 10% ambayo halmashauri ni kwa mujibu wa sheria na sio hiari, wanatakiwa kuchangia kutenga kwa ajili ya kuwakopesha wafanyabiashara ndogo ndogo. Yako mambo makubwa ambayo yamefanyika na ni maelekezo ya serikali sasa hivi kutoa mikopo mikubwa, sio mikopo midogo. Na nikitoa mfano wa Tabora, tunacho kiwanda cha kuchakata mazao ya nyuki cha wafanyabiashara wadogo wadogo, kimeshaanza kuzalisha, na sasa hivi ukienda Tabora hutafuti tena asali kupitia kwenye yale madumu yetu yale ya lita 5 ngapi, lita 1. Ukifika Tabora mjini asali inachakatwa na wamachinga, na kuna viwanda vingine vinavyoendelea kujengwa ambavyo vinatoa fursa kwa machinga. Lakini ziko shughuli nyingi, viko vikundi vinavyoendesha ujenzi na vinakopeshwa na halmashauri na vinapewa zabuni na halmashauri kwenye ujenzi wa miradi mbalimbali ambayo inafadhiliwa na serikali. Lakini wako walio katika utengenezaji wa samani, bodaboda na wengine wengi. Lakini vile vile serikali inayo mipango mingi sana, hata wale ambao wanahitaji maarifa ili waweze kupata fursa ya kuhudumiwa na mifumo ya kifedha iliyopo. Bado iko mipango mingine kupitia Wizara ya Elimu. Tulikuwa na Integrated Program for Out of School Children ambako tunawapa skili za ujenzi, ufundi umeme, na baadaye halmashauri zinawapa kazi, wanajiunga katika vikundi. Kwa hiyo program ziko nyingi sana, lakini kupitia Wizara ya Kilimo serikali sasa hivi imepandisha bajeti kutoka zaidi ya bilioni 270 kwenda zaidi ya bilioni 900. Kuna fursa nyingi ambazo zinafunguliwa kwa vijana kwenda kujihusisha katika shughuli za kilimo, ambazo shughuli zote hizi zinameza haya makundi ambayo yanatafuta fursa ya kujikwamua kutoka katika hali walionayo kwenda katika hali ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo nilichokiona na ambacho nishauri kupitia wahasibu na wakaguzi, mjikite zaidi katika elimu, elimu ya biashara, elimu ya masuala ya fedha, ili vijana wetu wanapopata hizi fursa wajielekeze katika kutekeleza miradi iliyopangwa na waweze kufanikiwa, kwa sababu wengi wanakopeshwa lakini wanaanguka kwa kukosa maarifa ya biashara. Na nitoe mfano tu katika mkoa wa Tabora, katika fedha ambazo serikali imewakopesha akina Bilioni 2 hazijarejeshwa. Muda wa marejesho ulishafika, lakini zaidi ya bilioni 2 hazijarejeshwa. Na hii inatokana tu na taaluma. Unajua, si kila mmoja anaweza kusimamia mradi, inahitaji maarifa. Kwa hiyo ukijikita zaidi katika kutoa elimu itasaidia sana. Otherwise, kwa upande wa serikali naona iko milango mingi sana ya uwezeshaji, na watu wetu wakipatiwa maarifa wataweza kufanikiwa. Sisi tukikutana na wanaotafuta hizi fursa, na sisi tunaenda fursa upande wa serikali, kwa sababu lengo ni kuwawezesha na kuhakikisha kesho wanaongeza tax base ndani ya nchi, tunaongeza walipa kodi. Kwa sisi tunaposhirikiana wa kutosha, na nishauri pengine kwamba kwa wale waliokuwa wanazungumzia changamoto mbalimbali wazitumie sana ofisi za wakuu wa wilaya. Wale ndio viongozi wakuu na wasimamizi wakuu wa shughuli za serikali, na pale watapata misaada. Lakini ofisi za wakuu wa mikoa, sisi kundi hili la wafanyabiashara ndogo ndogo ni marafiki zetu, na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora inafanya kazi kwa karibu sana na haya makundi, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunawezesha ili waweze kutoa mchango mkubwa kwenye uchumi wa serikali. Asante sana.
Asante sana Katibu Tawala kutoka Tabora.